Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninapenda kutumia muda huu tena kurudi kwako kwa ajili ya kunena na kuzungumza na wewe ambaye utanisikiliza na utapata wasaa wa kusikiliza neno hili fupi la Mungu ambalo Mungu amenijalia kulisema kwa ajili yako. Ninaitwa Maombi Jackson, ni mtumishi wa Mungu, napatikana Tabora. Namba zangu za simu ni 0752248773. Ninapenda tu kujifunza maneno ya Mungu na kushirikiana na yeyote ambaye atapenda kuyasikiliza haya maneno ya Mungu. Sasa leo nimekuja na somo fupi ambalo ni kwa uchache kwa ajili ya kuzungumza na watu ambao ni wahusika, hasa jamii kubwa ya Ukristo, lakini hata wewe ambaye unataka kujifunza Ukristo linaweza likakufaa. Somo linatoka katika Yoeli 1, Yoeli sura ya kwanza mstari ambao tutasoma kuanzia mstari wa kwanza huo, ambapo hapa kuna hadithi fupi au maelekezo mafupi ambayo ninataka kuyatolea ufafanuzi au maelezo kwamba kwa nini nataka kuyasema haya. Sura ya kwanza ya Yoeli 1 mstari wa kwanza hadi wa 4 peke yake. Neno la Bwana lililomjia Yoeli mwana wa Pethueli. Sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waalifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na palale, na yaliyosazwa na palale yameliwa na madumadu. Nataka nikomee hapo, nizungumze habari. Somo nimeliita, je, mambo haya yamekuwepo katika siku zenu? Waambieni watoto wenu habari yake. Sasa somo hili linaweza kulenga, aidha linakulenga wewe ambaye ni mzazi, ambaye una familia, au wewe ambaye ni mchungaji ambaye una watu unawalea, au wewe ambaye ni mzee katika kanisa, au ni mzee katika imani, au ni mzee katika historia. Yako mambo ambayo Joeli anatukumbusha na kutueleza umuhimu wa kutoa taarifa ya habari ya mambo yaliyopo na kuyahusianisha na mambo yaliyopita, kwamba katika kipindi ambacho umeishi wewe kama mzee, yako mambo ambayo umeyaona katika, pengine tuchukulie ujana wako, yako maisha ambayo umeyaona na yako matukio ambayo umeobserve, na hayo matukio yanaweza kutumika kufundishia kizazi hiki ambacho unacho. Sasa Yoeli anazungumza habari ya mwathiriko wa mti ambao ulikuwa na matunda. Anawataka wazee wa nchi na wenyeji wa nchi. Sasa kumbuka, haya mambo yote ninayozungumza uyalete katika Ukristo. Niseme hivi, kwa nini ninasema maneno haya?
Kwa nini ninataka kuzungumza hii habari ya kuwaambia watoto wenu habari ya mambo yaliyopo kwa kuwafundisha kwa matukio ya nyuma yaliyoisha? Yako uko mwathiriko mkubwa ambao vijana wanao au kizazi cha sasa hivi katika ulimwengu kinachoitwa kizazi cha Gen Z, kizazi kipya na hali zake. Uko mwathiriko ambao wanaupata vijana, lakini sio kwa sababu walipaswa kuupata, lakini mwathiriko mwingine wanaupata ni kwa sababu ni wageni, totally ni wageni na hawana ufahamu, hivyo wanaiona dunia ndivyo ilivyo na ndivyo inapaswa kuwa. Nataka nitolee mfano huu kwamba kijana amekuwa, baada ya kukua amelelewa katika familia ambayo hana taarifa ya kile ambacho baba anakiamini. Mtoto amekuwa hana taarifa ya Mungu gani ambaye baba anamtumikia, na hana evidence ya macho kwamba familia yangu inatumikia kitu gani. Sijui kama ninaeleweka hapo. Yako mambo ambayo vijana tunapata. Ninasema haya kwa sababu na mimi pia ni kijana, kwa hiyo ninaweza kusema by experience, kwa kuona na kwa kuishi pia. Yako mambo ambayo tunayapitia kama vijana, lakini hakukuwa na ulazima wa kuyapitia, au tunaendelea kuyapitia bila kujua solution yake, bila kujua majawabu yake, matokeo yake, kwa sababu hakuna hadithi inayoelezea kwamba hicho unachokipitia mimi baba yako niliwahi kukipitia. Tolee mfano mmoja. Ni mzazi ambaye uliwahi kupata mwathiriko wa roho ya uzinzi, tuseme hivyo. Na by nature Biblia inatufundisha kwamba roho ambayo unayo wewe, yale maisha ambayo unayaishi, unaishi asilimia kadhaa ya maisha walioishi wazazi wako. Kama familia yako au wazazi wako walikuwa ni walevi, una asilimia kadhaa za kuishi ulevi kwa sababu ni jambo la kawaida katika familia yako. Sasa palifika kipindi ambacho wewe ukauacha ulevi. Baada ya kumpokea Kristo ukaachana na ulevi. Ulipoachana na ulevi, watoto wako waliendelea kukua katika neema ya Mungu wakiwa wadogo, na shetani hawahitaji wakiwa hawajitambui. Mungu na shetani wote wanahitaji watu wanaojitambua. Kwa hivyo attacking ya shetani kwa watoto wadogo ni ndogo, hasa hasa Kama anakuhitaji wewe, atawapiga kwa magonjwa ambayo hiyo ni kawaida, utawaombea na watapona. Lakini ule mwathiriko wa tabia ambayo wewe ulikuwa nao itabaki ni damu ambayo itakuja kwa watoto wako katika kipindi ambacho watoto wako wataanza kutengeneza tabia za kuishi. So utaona kwamba kama baba alikuwa ni mlevi, utapata humo watoto ambao ni walevi. Na mzazi anaweza akalaumu, akapiga kelele kwamba kwa nini mnakuwaje walevi, kwa nini mnalewa, hairuhusi kulewa, haitakiwi kulewa. Lakini watoto, jambo la kwanza, wewe uliuacha ulevi kwa neema ya Mungu na Mungu akusaidia ukauacha, lakini hawana uthibitisho wa kile unachokiamini. Hawana uthibitisho wa yale ambayo Mungu ameyafanya. Mungu akifanya jambo kwako unakaa kimya. Hakuna hadithi ambayo watoto unawapatia. Sasa hicho ni chanzo cha miathiriko kwamba watoto wametelekezwa. Katika lugha rahisi naweza kusema hivi kwamba watoto wametelekezwa, vijana wametelekezwa, wanajitafutia. Ni watoto ambao wanajitafutia, ni watoto ambao hawana ramani kutoka kwa wazazi wao. Kwa mfano, mzazi ukiwa hauna ramani ya mtoto kwenda shule, ni vigumu sana yule mtoto kwenda shule. Kwa hiyo ramani ya mtoto ya kimasomo inaanza na mzazi wake. Kama ramani ya masomo ya mtoto inaanza na mzazi wake, ni hivyo hivyo katika maisha kwamba ramani ya Ukristo ya mtoto inaanza kwa mzazi wake. Ramani ya utumishi wa mtoto kwamba mtoto wako atamtumikia nani, utaona kwamba Joshua alikuwa na ujasiri wa kusema kwamba chagueni leo hii mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Maana yake ni kwamba alikuwa na uhakika, alikuwa na uhakika wa yeye na familia yake, sio yeye peke yake. Yeye tayari alikuwa na neno la Mungu, yeye tayari alikuwa analijua neno, angeweza kusema kwamba mimi nitamtumikia Mungu. Lakini alipotangaza habari ya utumishi alisema mimi na familia yangu tutamtumikia Mungu. Maana ni kwamba wote wapo kwenye njia moja sambamba. Anachokijua mtoto ndicho hicho hicho ambacho anakijua baba, au anachokijua baba ndicho hicho hicho ambacho anakijua nani? Anakijua mtoto. Nataka tuje hapo kwenye maandiko. Kumbuka nazungumza, je, mambo haya yamekuwepo katika nchi yenu? Waambieni watoto wenu habari yake. Ehe, sasa turudi kwenye maandiko hapa, nikupe hadithi fupi ya wana wa Israeli. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati yako maagizo ambayo Biblia ina Mungu aliwaagiza moja kwa moja wakati anawatoa wana wa Israeli Misri na kuwakabidhi, kwenda kuwakabidhi ile nchi. Kumbukumbu la Torati sura ya 4, haraka haraka na sura ya 4 mstari wa 9. Hapo hapa anasema hivi: lakini jihadhari nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Unaona hapa kwamba Mungu anapokuita kwa ajili ya kumtumikia, Mungu anapokuita kwa ajili ya utumishi, Mungu anapokuita kwa ajili ya wewe kuwa Mkristo, hakutaki peke yako. Wengi wanasingizia kwamba nafsi itendao dhambi ndiyo itakayokufa, mtoto hata rithi uovu wa mwana. Ni sawa kabisa, hiyo ni sawa, lakini lengo la Mungu sio hilo. Lengo la Mungu ni uambie watoto wako. Lengo la Mungu ni yale maagizo ulionayo. Kwa mfano, una kiu ya watoto wako kufanikiwa. Unaufahamu kwamba ili wafanikiwe nitawapeleka shule. Utawapeleka shule, kuna target fulani unaitaka. Labda mwingine anasema kwamba sitawapeleka shule, nitawatengenezea biashara, kwamba huyu mtoto atasoma hapa mpaka hapa, baada ya hapa nitakuwa nimemwandalia mazingira kwamba akitoka huko ataanzia hapa na kuendelea. Lakini sasa kwa bahati mbaya hatuna hicho kitu katika Ukristo, katika imani zetu, katika kile tunachokiamini kuhusu Mungu. Hatuna hicho kitu. Tunamchukua Mungu sisi kama sisi au wewe kama wewe, na hauna mzigo kwa ajili ya nyumba yako. Unataka kusema kwamba mtumishi, unakuwaje sina mzigo? Mimi nalia na kuugua kwa ajili ya nyumba yangu. Biblia inasema, Biblia haijasema kulia. Jambo la kwanza sio kulia na kuugua. Jambo la kwanza ni hili hapa kwamba kama wewe haujayasahau yale ambayo Mungu amekuagiza, liko jukumu lingine ambalo hilo jukumu lingine, jambo la kwanza ni familia yako. Hilo jukumu lingine sio kulia na kuugua kwa ajili ya watoto bila kuambia. Jukumu lingine ni hili hapa: lakini jitafakari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, uliyoyaona kwa macho yako, yale mambo ambayo Mungu alikutendea. Wewe ni shahidi kwamba Mungu amewahi kukuponya kansa, usisahau hilo. Wewe ni shahidi kwamba Mungu amewahi kukufanyia muujiza fulani, usisahau hilo, kwa sababu ndiyo ambayo umeyaona kwa macho yako. Wewe ni shahidi ya kwamba kuna mtu alikuwa hana mtoto kwa miaka 14, akaja akapata mtoto kwa njia ya maombi. Usisahau hilo uliloliona kwa jicho lako. Wewe ni shahidi ya kwamba ulitaka kufa wakati fulani kwa ajali na Mungu akakunusuru. Usisahau hilo ulioliona kwa macho yako. Wewe ni shahidi ya kwamba ulikuwa na malimbikizo ya madeni na mahangaiko. Usisahau hilo ya ulioliona kwa macho yako. Wewe ni shahidi ya kwamba katika ukoo wenu kuna level fulani hamfikii, lakini pengine wewe au ndugu yako kwa msaada wa Mungu ameifikia. Usisahau hilo uliloliona kwa macho yako. Badala yake ufanye nini? Anasema hivi, usije ukasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Ukiyasahau yanaondoka. Na unajua kwa nini watu kwa nini hali ya kiroho inapungua makanisani? Hii ilikuwa ni geni, nilikuwa sitaki kuisema. Kwa nini hali ya kiroho inashuka katika kadri siku zinavyozidi kwenda na lile andiko la upendo wa wengi unapoa linazidi kutimia? Ni kwa sababu watu wamesahau yale matendo makuu ambayo Mungu amewafanyia. Watu wamesahau kwamba wakati fulani alikuwa na dhiki iliyokuwa inamtesa ikamfanya akeshe kanisani na kulia na kuugua, na Mungu akaitatua.
Watu wamesahau. Ndicho kilichofanya wale wazee wa Kiisraeli wakafia jangwani. Mungu alikuwa anafanya muujiza, akapasua bahari ya Shamu, akawapitisha jangwani. Walisahau muujiza wa bahari ya Shamu, kwa sababu ukikumbuka kile Mungu alichokufanyia inakutengenezea imani ya shida iliyoko mbele yako. Kwa nini watu wanafika hatua anaacha njia ya Mungu, anaanza kutafuta mambo ya uganga tena ambayo aliwahi kuyatumikia zamani za kale? Ni kwa sababu hii njia ya Mungu watu wanasahau matendo makubwa ya Mungu aliyowafanyia. Watu wanasahau au yale ambayo umeyaona. Sasa Biblia inasema kwamba usiyasahau hayo uliyoyaona kwa macho, lakini badala yake unalo jukumu. Jukumu gani la kwanza? Ni hili hapa. Lakini jihadhari nafsi, mstari wa 9 na kuendelea hapa, bali uwajulishe watoto wako. Sikia mzazi, sikia mzazi, sikia mtumishi wa Mungu, sikia ewe mzee wa nchi. Nazungumza na wazee wa nchi, nazungumza na waenda mbinguni, nazungumza na Wakristo, nazungumza na watu ambao ni wa kiroho, nazungumza na watu ambao ni wachungaji hapa, nazungumza na wazee wa kanisa, nazungumza na wazee wa nchi, wenyeji wa Ukristo, nazungumza na ninyi, nisikilize. Unalo jukumu la kuwaambia kwamba yale uliyoyaona ambayo Mungu ameyafanya, uwaambie watoto wako na watoto wa watoto wako. Kiufupi, Biblia inakupatia jukumu la watoto wako na wajukuu wako. Mimi maombi, nikiwa na watoto, nina wajibu wa kuambia watoto wangu, na haliishi hapo, na watoto wa watoto wangu. Inawezekana umefanikiwa kuambia watoto wako, lakini vipi kuhusu watoto wa watoto wako? Ubabu unapunguza userious kwenye mambo. Ni sahihi, na mababu wanajua hayo, ni sahihi. Mjukuu ni mtani, ni sahihi, lakini mnataniana kwenye nini? Watoto wa watoto wako unawaambia nini? Unawaambia hadithi za mizimu za mababu zako? Unawaambia jinsi ya kuruka kwamba ukinani utarukia juu ya mti? Unawaambia nini watoto wa watoto wako, wajukuu zako? Mkiwa mnacheza, mnacheza nini? Samanini kwa hilo, lakini hilo ni jukumu ambalo wewe mwenyeji wa nchi unalo, kwamba waambieni watoto wako habari yake na watoto wa watoto wako. Twende hapa Kumbukumbu la Torati pia sura ya 6, tuone kile ambacho pia Biblia inafundisha hapa. Mstari wa 7. Biblia inasema kwamba nawe, tuanze mstari wa 4. Sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Anaanza kufundisha kwanza wewe, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Oh, watajifunza kanisani. Oh, tumewaachia wachungaji watoto. Mtoto akienda kanisani akajifunza habari ya kuangalia mpira ni dhambi, akirudi nyumbani unamwonyesha nini? Unamwambia nini? Unajadili naye nini? Tumewaachia walimu wa Sunday school watoto. Ni sawa kuwapeleka watoto Sunday school, ni sawa kabisa, na lazima wapeleke wakajifunze neno la Mungu huko, lakini hili ni jukumu la kwako wewe. Wewe unapaswa ujifundishe neno. Ukishalielewa neno, wewe ndio mwalimu wa kwanza wa watoto wako. Mama ni mwalimu wa kwanza wa mabinti zako. Usilalamike watoto wamebebea mimba nyumbani. Uliwaambia nini kuhusu mimba? Usilalamike unapoona watoto wako ni wazururaji. Uliwaambia nini? Nataka niwaambie ninyi ambao sijui vile utakavyomchukulia, lakini nataka nikwambie kuhusiana na hawa watoto wa mwisho, hawa watoto wa mwisho, mtoto wa mwisho ambapo baba amekuwa ameshazeeka, mama ameshazeeka, tunakuwa kama tumayai mayai, tunakuwa kama hatujui chochote kuhusiana na Mungu. Kwa sababu gani? Tunakuta kitu gani? Upendo unazidi kupungua. Amezaliwa mtoto hakuti ibada nyumbani, huyo mtoto ataifanya ibada nyumbani kwa watoto wake? Hakuna maneno ambayo anaambiwa katika kipindi ambacho ni cha kujifunza, katika kipindi ambacho kuna amani, unasema nini? Vipindi vya amani zinazungumzwa biashara, vipindi vya amani yanazungumzwa masomo nyumbani, vipindi vya amani nyumbani zinazungumzwa jinsi ya kuingiza hela. Na hilo umefanikiwa kwa sababu ndicho kitu ambacho watoto tutakichukua na kwenda kukifanyia kazi, kwa sababu ndio maneno tuliyosikia katika vipindi vya amani. Wakati nimekosea tayari nipo katika makosa, kwanza ninakuwa na tension mbili, mtoto anakuwa na tension mbili. Jambo la kwanza anajua kwamba baba atasemaje, alafu na baba anakuja naye ana erupt katika tension ambayo mimi sitayachukulia kama maonyo, mtoto hatayachukulia kama maonyo, mtoto atayachukulia kama ni kipindi cha baba chenye hasira, kipindi cha baba chenye hasira, kwa sababu najua ukitulia hasira ikaisha, hatutaendelea kuzungumza yale, tutazungumza hela, tutazungumza maendeleo, tutazungumzia masomo, tutazungumzia homework zangu za nyumbani, tutatoana au tutaenda kula nyama, tutakula kitimoto. Mama hujawahi kumwambia binti katika kipindi cha amani ambacho hata hajaanza kuvaa sketi ndefu na fupi, wakati bado unamudu unafanyia wewe, haujamwambia jinsi ambavyo kwamba kwa nini tunavaa sketi ndefu wa Kristo, kwa nini hatuvai suruali. Bado mtoto hajaanza kuvaa suruali, mtoto wa kike bado hajaanza kuvaa suruali.
Kipindi hicho haumwambii kwa nini hatuvai suruali, kwa nini hatukati nywele, haumwambii. Sasa anapokuwa mtu mzima ni sawa na wewe utakuwa mnunulia nguo, sketi, namnunulia mavazi ambayo yanastahili kabisa kwa wewe, lakini hajui msingi wa yale mavazi, kwa sababu wewe unayatekeleza kwa sababu una implement kile ambacho Biblia imekwambia. Lakini mtoto anafanya hivyo kwa sababu gani? Twende Kutoka, nadhani kuzungumza kutoka hapa. Kutoka 12:25. Nadhani kuonyesha kitu hapa, alafu uniambie, alafu Kutoka 12 mstari wa 25. Ninaweka msingi kwamba kwa nini watoto wanapaswa kuambiwa habari za mambo yaliyopo katika dunia. Dunia hii tulionayo, mambo haya yamekuwepo katika nchi, katika siku zenu. Kwenu hakukuweko na malaya kwenye siku zenu? Enyi akina mama, hakukuweko na malaya? Umewezaje kuvuka ukiwa sio malaya? Au uliushindaje umalaya? Ndiyo, ni sawa, sio tu kama ulivuka, inawezekana haukuvuka pia, ulipitia katika hicho kipindi cha ukahaba, lakini Mungu akakuokoa. Unamwona mtoto wako yuko katika wimbi, yuko katika hivyo vipindi, unamwambia kwamba umemwambia nini kuhusiana wewe, kuhusiana na siku zenu? Baba, una mambo fulani uliyokuyapitia pitia huko nyuma, umeabudu abudu miungu hapo katikati, umekuwa mganga, unashangaa mtoto wako anakuwa na vitu ambavyo sio vya Mungu. Katika siku zenu, kwenye ukoo wenu hayo mambo hayamo. Sorry, tuende kwanza kutoka hapa. Nina kuna kitu najaa na Mungu naomba nisaidie kwamba mnielewe. Nasema hivi, Kutoka 12:25, Biblia inasema hivi: itakapokuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu. Hapo ukisoma kwa ajili ya muda, Biblia inazungumza kuhusiana na Pasaka ambayo Mungu aliwapatia wana wa Israeli katika kipindi kile ambacho kwa ajili ya kuwatoa katika nchi ya Misri, aliwapatia Pasaka ile ya mwisho ambayo Mungu alipita kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Farao. Sasa hapo Musa anawaagiza kwamba kuushikilia utumishi huu wa Pasaka. Anasema mtakapo katika hiyo nchi Mungu atakapowapatia na kuushika, na hapo mtakapoushika utumishi huu, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, kisha itakapokuwa ni nini maana yake utumishi huu kwenu? Ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga Misri akaziokoa nyumba zetu. Kwamba kwa nini tunafanya Pasaka? Una majibu? Kwa nini tunani kwamba kuna kuushikilia utumishi na maana ya huo utumishi. Wanawake, Biblia inawaagiza wasikate nywele. Wewe uliliamini neno. Kumbuka wewe mwenyewe ulikuwa unakata nywele hapo kabla. Ukaliamini neno la kutokukata nywele, ukalitekeleza. Ulipoitekeleza ukazaa watoto ambao kimsingi Biblia inaita ni watakatifu, ukaanza kuwatekelezea hilo andiko au neno la huo utumishi wa kutokukata nywele. Lakini nini maana yake? Wewe unajua maana yake, lakini watoto wako hawajui maana yake. Watakapoanza kuona utumishi mwingine wa aina hiyo hiyo, Kwamba huyu ana nywele lakini zina rasta kichwani, huyu ana nywele lakini zina urembo urembo. Hawezi kutofautisha kati ya utumishi wako wewe na utumishi wa hao wengine. Sasa lazima umwambie kwamba nini maana yake sisi katika kutunza nywele. Lazima umwambie nini maana yake sisi kwamba wanawake hawapaswi kuvaa mavazi ya wapasayo wanaume. Nini maana yake? Nini maana ya utumishi huo? Amekuwa akiwa havai suruali, lakini unaona kwamba wakifikisha miaka 12, 13, 14, 15 ambapo anaanza kujitambua, anakutana na vijana rika wenzake kule wanaovaa suruali, wanaanza kuona, kwani uvae suruali? Kwani suruali ina ubaya gani? Kwanza suruali inakupatia flexibility ya kutembea, inakupatia inakustiri vizuri, unaweza ukafanya hivi, ukafanya hivi. Hiyo ni elimu anaipata kwenye kundilika. Wewe mzazi uliwahi kukaa na mwanao ukamwambia kwa nini watoto wa kike hawavai suruali? Umemfundisha kutoka kwenye maandiko, analo kutoka ndani ya moyo, au anatimiza sheria ya nyumbani? Je, ikiwa anatimiza sheria ya nyumbani, atakapokwenda kwake ataweza hiyo sheria ya nyumbani ataitimiza kwake au ataimplement sheria mpya? Waambieni watoto wenu habari zake, enyi wenyeji wa mji. Ndio somo langu hilo. Sasa kwa nini nazungumza yote haya? Ni kwa sababu ya nguvu ya kiroho inazidi kupoa. Vijana wa siku hizi hawaombi, vijana wa siku hizi hawasomi neno, vijana wa siku hizi anasoma neno gani ambalo hajawahi kuambiwa nyumbani? Yaani anapataje shauku ya kusoma wakati toka yuko mdogo anaambiwa asome physics, asome kemia, asome biology, awe wa kwanza darasani, asifeli hesabu? Ndicho kitu ambacho anahadithiwa kutokea nyumbani. Hana muujiza hata mmoja ambaye anaweza kusimulia kwamba ulifanyika nyumbani, kwa sababu miujiza yako wewe unajifungia ndani. Unamwomba Mungu, Mungu anafanya, alafu nakaa nayo. Bado na siku hizi shuhuda kanisani hazipo. Yaani anapata wapi shauku, kiu ya kutafuta kwamba hiki anachokisema baba natamani nikipate. Ukisoma kwenye Waamuzi, sina muda wa kusoma. Ukisoma kwenye Waamuzi sura ya 6 mstari wa 13, unamuona Gideoni, mtoto aliyefundishwa, mtoto aliyesimuliwa makuu ya Mungu, mtoto aliyesimuliwa matukio ya Mungu. Wakati anaanza kuona manyanyaso, anamuuliza Mungu, yako wapi yale matendo makuu ya ajabu tuliyohadithiwa? Sio tuliyoyaona sisi, tuliyohadithiwa na baba zetu. Aya, baba zetu, wewe ndio baba. Baba zetu, wewe ndio mzazi. Wewe ndio Mkristo ambaye unawalea vijana wako kanisani. Pastor, unawaambia nini vijana wako ambao unatamani wawe na karama kanisani mwako? Unawaambia nini kuhusiana na ushuhuda wa utumishi wako? Maisha yako wakati upo kijana, uliwezaje kuyavuka ukafika hatua hiyo? Badala yake inaonekana ni ukatili. Vijana wanaona ni ukatili kwa sababu sio mazingira waliolelewa. Badala yake zinaonekana ni sheria za kanisa na wala sio utumishi wa Mungu. Ukizingatia katika ulimwengu huu wa utandawazi kwamba yapo makanisa anayaona ambayo Wanawake wao wananyoa nywele. Anasema ala, mbona sisi hatunyoe nywele? Na wale makanisa yao anaona ukule wananyoa nywele, wanapiga dance kanisani. Sasa kwa sababu haujui utumishi ambao amekulia ndani yake, hauelewi, anaenda anafuata mkondo. Usishangae miaka inayokuja tukapata wachungaji wa kidhehebu ndani ya ujumbe, kwa sababu wamesimuliwa nini kuhusiana na Malaki 4? Wamesimuliwa nini kuhusiana na nguvu za Mungu ambazo zinafanyika ndani ya kanisa? Sio Mungu hafanyi, Mungu anaponya. Sio kama Mungu haponyi, lakini Mungu anaponya, lakini nani anajua? Waambieni watoto wenu habari yake. Acha nivuke hichi kipengele sasa, nikwambie tena jambo jingine. Ewe kijana au unanisikiliza, utakuwa Mkristo, nataka niambie upande wako pia niseme na wewe. Haya, inawezekana kweli hujaambiwa, lakini kuambiwa kuna faida gani? Unapata taswira wapi mmetoka. Hiyo ndio kazi ya historia. Wapi mmetoka na wapi mlipo na wapi mnapatazamia kwenda. Tumetoka wapi na tuko wapi na wapi tunapatazamia kwenda, hasa katika ngazi ya familia. Yako mambo mengi ambayo unayapitia, chanzo chake sio wewe, chanzo chake ni historia ya familia. Kwa lazima ujue historia ya kanisa, wapi imetoka na wapi ilipo na wapi inaelekea. Ujue Ukristo wapi umetoka, lengo lake ni nini, na wapi ulipo na wapi unaelekea. Inawezekana tulipo ni pabaya, lakini lengo lilikuwa ni nini? Hapo ndipo utapata shauku ya kujifunza neno la Mungu. Yoeli anasema kwamba waarifuni watoto wenu habari yake. Je, mambo hayo yamekuwepo katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Mwathiriko huu wa kiroho umekuweko katika siku zenu? Je, mlipambanao vipi? Sasa hii habari ya kuwaarifu utaona kwamba ni habari mbaya iliyopo katika nchi. Na mimi nazungumzia hii habari mbaya iliyopo katika nchi ambayo inawezekana watoto wenu hawajui. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na palale, na yaliyosazwa na palale yameliwa na madumadu. Ukisoma hapa chini, anatangaza watu kulia kwa sababu ya kukataliwa. Mungu ameliacha kanisa, anatangaza watu kuomboleza, anatangaza makuhani kurudi kuwaita watu wenye dini kulia na kuomboleza. Sasa tunaishi katika ulimwengu ambao bila shaka kila mmoja anajua ni ulimwengu wa siku za mwisho. Yako mambo ambayo Mungu ameyasema yanatakiwa yatokee katika siku za mwisho, ambapo wewe Mkristo unao wajibu wa kuyafahamu. Mengine yanaonekana kama tabia nchi, mengine yanaonekana kama vile hali ya hewa tu fulani ya dunia imechafuka, mengine yanaonekana kama vile mvurugano tu wa kisiasa, lakini yana maana gani katika Ukristo? Yana maana gani wakati vijana tunayatazama hayo, wakati wa dunia inayashuhudia hayo? Je, dunia inaelewa? Dunia au ulimwengu wa Kikristo unaelewa? Au tumebaki katika kutoa tubarikiwe?
Ulimwengu wa Kikristo, unaelewa? Juzi tumepata lunar eclipse, kupatwa kwa mwezi. Ulimwengu wa Kikristo unaelewa maana yake? Mungu anasema na watu kupitia maumbile pia. Mungu ana njia za kutuma ujumbe. Mungu aliyachagua maumbile kuwa kama ishara, yanaleta ishara kwamba yako matukio ambayo dunia itayapitia kama ishara ya tukio fulani, kwamba ulimwengu unaenda kuzaa kitu gani. Wewe Mkristo unafahamu hayo? Ukristo sio tu kwenda kanisani na kutoa kubarikiwa na kuomba na kulia, ni uelewa pia. Ukristo unakupatia ufahamu. Ukristo unakupatia picha kwamba ukiona jambo fulani, Mkristo sio mjinga. Ukiona jambo fulani limetokea katika nchi, je, Biblia inasema nini katika hiyo nchi? Tuko katika kipindi ambacho ni cha kurejeshwa. Kurejeshwa. Fuatilia mahubiri yangu katika YouTube channel wakati nazungumza Ukristo jinsi uliovamiwa na jinsi ambazo ulimwengu wa Ukristo umechanganyikana na ulimwengu na Ukristo vimechanganyikana na kutengeneza mvurugo. Sasa Ukristo upo katika marejesho ambapo kama unauamini leo Ukristo, sikiliza, kama leo unataka unajifunza Ukristo leo, lazima ujue kitu hiki ya kwamba unajifunza Ukristo ambao upo kwenye kurudishwa. Si kama ile kitu kwamba, yani namaanisha hivi kwamba kuna Ukristo halisi ambao umenenwa kwenye Biblia hii, ambao huo ndiyo jamii ya Wakristo. Kama unakuwa wageni wenyeji, ambao hao wenyeji wao ndio mbinguni. Kuna Ukristo halisi wa kwenye Biblia, lakini pia kuna uvamizi wa huu Ukristo halisi. Sasa kama unajifunza leo Ukristo, ni lazima ujue hicho kitu kwamba unaingia katika kujifunza kitu ambacho kipo ndani ya marekebisho. Hivyo ili ukipate kwa usahihi wake, lazima ujikite katika kujua ilikuwaje hapo mwanzo na sasa Ukristo umedivert, umeenda hatua ngapi kutoka kwenye Ukristo. Sio kama unanielewa. Yaani Ukristo uliopo huu leo au dini, nataka ni ile wewe rahisi kunielewa. Ukitaka kuwa Mkristo sio tu kujiunga na dini fulani, lazima ujue kwamba mifumo ya kidini leo iko umbali gani kutoka kwenye Ukristo halisi. Hapo ndipo utajua kwamba kitu gani umekiamini. Na ili ujue hivyo, lazima urudi kwenye historia, usome Ukristo wa kwenye Biblia, wa kwenye Biblia, halafu uangalie Ukristo uliopo, ndipo ujue Ukristo, dini zilizopo zimevuka umbali gani kutoka kwenye Ukristo. Kwa sababu nikwambie kitu, wewe mwenyewe ni shahidi, na inawezekana ndicho kitu ndio changamoto ambayo inakufanya usiwe Mkristo leo, ni kwa sababu iko biashara ndani ya Ukristo.
Watu wametumia Ukristo kama kitega uchumi, lakini sio lengo la Ukristo. Lengo la Ukristo sio kutengeneza kitega uchumi cha watu. Lengo la Ukristo sio utapeli. Watu wametumia Ukristo kutapeli watu, lakini lengo la Ukristo sio utapeli. Ukristo ni jambo halisi, ni maisha halisi ambayo mtu anayaishi yenye muunganiko kati ya mtu na Mungu moja kwa moja, na huo ndio Ukristo. Na Ukristo unaanzia ndani, unakuja nje. Ukiona mtu anakwambia Mungu haangalii nje, bado hana muunganiko wa Mungu na yeye. Hakuna muunganiko, hakuna linki pale. Kwa hiyo unataka kujifunza Ukristo. Sasa ninawaambia ninyi habari yake, habari Ukristo wa zamani ulikuwaje? Watu sasa hivi hawasemi. Watu sasa hivi hawasemi, ndio maana hamna toba. Watu sasa hivi hawasemi Ukristo kulikuwaje. Wanaogopa kukemea tena rasta leo makanisani, wanaogopa. Lakini yeye wakati anaamini Ukristo alikemewa kuhusiana na rasta mpaka ile hali ya kiroho ikakua. Watu leo hawafundishwi kumtegemea Mungu, hawakabidhiwi Biblia. Ni kama tu kipindi cha giza ambacho Biblia ilifungwa. Leo watu hawakabidhiwi neno la Mungu, watu wanakabidhiwa mtu. Njoo kwangu upate ibada ya upako. Hicho ndicho kitu wanafundishwa. Utampa nini wewe? Unapaswa kufundishwa neno la Mungu. Unapaswa kufundishwa Biblia hii. Biblia hii ndio unapaswa kufundishwa, na sio bla bla na itikadi za watu. Sasa nitazungumza haya, waambieni watu habari yake. Je, mambo haya yamekuwepo katika siku zenu? Tunapoona mivurugano ya kisiasa inayoendelea katika dunia, Biblia imesema ufalme mmoja utatoka kupigana ufalme mwingine. Hilo neno la Mungu. Vurugano za kifalme, utawala mmoja kurushiana maneno na utawala mwingine. We Mkristo unaichukuliaje? We Mkristo unaichukulia katika hali gani? Oh, tuiombee dunia, tuombe viongozi, tuombe nchi, tuombe fulani, ni sawa. Lakini huo ujumbe unaoona, kwa sababu ni Mungu anazungumza. Hii dunia ipo katika utungu wa kuzaa na lazima izae. Utungu wa kuzaa, ulimwengu upo katika utungu wa kuzaa. Leo hii utaona kwamba kwenye kila maonyesho ya taifa, jambo la kwanza linaloangaliwa ni kuonyesha jinsi gani ambavyo nchi au taifa limejipanga katika vita. Wataonyesha silaha zao na umahiri wao wa kujilinda kutoka katika vita vingine. Unapoona hayo mambo, Mkristo unapata ujumbe gani? Na unawaambia nini watu wako? Waambieni watoto wenu habari yake, na watoto wenu wawaambie watoto wao ya kwamba situation tulionayo inaenda kuzaa kitu fulani. Sema ukweli, hali ya dunia tulionayo inaenda kuzaa kitu gani? Unaamini katika kunyakuliwa? Hali tulionayo inaenda kuzaa kitu gani? Duniani lazima dunia sio kwetu, dunia sio kwetu. Sasa kuna vitu vinaambatana na kukutoa katika hiyo dunia. Kuna vitu vinaambatana na kuja kwa Kristo. Yoeli hapa anasema, na nitamaliza tu hapa. Nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia. Mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu. Ni mambo ambayo Mungu alishayasema lazima yatokee kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Ndipo hapo ukija katika Luka 10 na sikuwa nimeiandaa hii 21 nafikiri. Hata utaona hapa Yesu anaanza kuwaelezea tangu mwanzo mambo yatakavyokuwa. Akawaambia, kisha aliwaambia, walimuuliza hivi, waliwaambia hivi, wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Watu wa zamani walikuwa wanajua lazima uijue ishara ya jambo fulani, kwamba nitajuaje kama hii kitu ipo karibu? Sema angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Mwasikia mtu akisema mimi ni Yesu, mimi ni Mungu, watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye. Tena majira yamekaribia, basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Vita na fitina, wakati ule fitina dhidi ya Ukristo na vita. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kuna vitu huwezi kuvikataza. Taifa kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme, huwezi kukataza kwa sababu ni Biblia imetabiri. Ni Yesu alisema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi. Ni nani leo asiyejua habari ya matetemeko makubwa ya nchi? Hata Tanzania tumewahi kupata matetemeko, earthquake. Ni nani asiyejua habari yake? Lakini kwa sababu ya usomi itasema kwamba ni mabadiliko ya tabia nchi, ni hivi na hivi na hivi. Lakini hicho kitu, hayo mambo yana ujumbe ndani yake. Ndio maana Biblia haidanganyi. Nchi kupigana na nchi lazima iwepo. Ufalme kupigana na ufalme lazima uwepo. Hivyo ni vita vya kisiasa. Lakini wewe Mkristo, na wewe unaingiaje kwenye mkumbo huo? Usiingie huko. Wewe njoo hapa sasa. Unapoyaona hayo, njoo rudi kwenye neno. Waite wanao, waambie habari yake kwamba mnapoona magafiliko haya ya kisiasa yanaendelea, yana maana gani katika utumishi wetu? Yana maana ya hii na hii, kwamba utumishi wetu upo unakaribia kukoma.
Wanangu, jikiteni katika neno la Mungu sana, kwa sababu yale niliyokuwa nikiwaambia siku zote habari ya kuja kwa Kristo, hizi ni ishara zake. Sasa tetemeko ikitokea, unasikia, mlilisikia? Tulilisikia. Na sisi tulilisikia. Lunar eclipse, mnatoka wote, tulisikia. Nadhani wakati ujumbe unapotumwa, umeiona lunar eclipse, unaiona kupatwa kwa mwezi kumetokea juzi, mwezi ukawa damu, na tumeambiwa watabiri wa hali ya hewa kwamba kipindi hiki pia kuna matukio yanatokea hadi kufika tarehe 27 kitu kama hicho. Hizo ni message ambazo ulimwengu unatambulisha. Sasa wewe ungewachukua wanao, mnaiona hiyo ishara pale juu, njoo nirudi kwenye maandiko. Mungu ametuambia hivi na hivi na hivi kwa kuiona hiyo ishara. Mimi baba yenu nimekuwa nikikua nikitumikia neno la Mungu, na leo naiona hiyo ishara ikitimizwa tena. Hiyo ingekufanya kutoa machozi kwa watoto wako ambao bado hawajampokea Kristo. Usiwaambie watoto shauri yenu. Usiwaambie watoto, oh, hamjui Mungu, shauri yenu, mtaenda kuzimu. Unawalaani watoto wako mwenyewe kama wewe baba yao. Unawaambia watoto wako wataenda kuzimu. Nani atawaambia? Watakuwa watajengeka, mwisho wa siku watasarenda kwamba sisi ni wa kuzimu. Akisha sarenda kuwa ni wa kuzimu, utabaki unatoa machozi. Nothing will change. Hakuna kitabadilika. Hakuna kitu kitabadilika. Mtoto wako ameshakiri moyoni mwake yeye ni wa kuzimu. Jamii ya Ukristo tulionayo hii leo hii, kama ingekuwa inawaambia, inasema kwa vizazi vyao habari, kusingekuwa na matukio mabaya katika dunia. Yanatoka wapi wakati watoto wamekuwa kwenye hofu ya Mungu? Ameenda shuleni, anajua kwamba ninaenda shuleni, lakini jambo lolote litatokea. Ungesoma kitabu cha Yoeli, Yoeli anasema mahali fulani kwamba bibi bwana harusi atoke kwenye chumba chake. Yani ni hivi, kama unategemea kufunga harusi hivi karibuni, itegemee funga harusi ukijua Yesu Kristo atakuja muda huo katika harusi. Akija kwenye harusi utaenda? Kipindi cha harusi umejiandaa kupiga mawigi. Kipindi cha harusi umejiandaa kupiga rasta, kuvaa kope, umejiandaa kuwa Jezebeli kipindi cha harusi. Yesu akija wakati wa harusi yako unaenda? Wakati ndio kipindi ambacho umejiandaa kunywa pombe kidogo. Ndicho kipindi ambacho umejiandaa kufanya machafuko yote ambayo hukuyafanya katika siku zako zote. Lakini Yoeli anasema, acha nikusomee hii. Sorry, naomba nirudi kwa Yoeli tena. Tufanye nini? Tuambie nini watu wetu? Tuseme nini? Tufanye kitu gani? Anashauri kitu gani? Anasema hivi. Sura ya pili Yoeli. Ili kwa sababu sura ya pili mstari wa 25 anazungumza habari ya kurudishwa kwa mti uliouliwa, kurudishwa kwa majani yaliyouliwa, kurejeshwa kwamba watoto wangu mnaoona haya, lakini Mungu alituahidi yatabadilika yote. Mungu alituahidi tutafanikiwa. Mungu alituahidi hatuwezi kuwa maskini. Mungu alituahidi tutakuwa watakatifu, hata kama wewe ni mwenye dhambi sana mtoto wangu, lakini Mungu aliahidi utakuwa mtakatifu. Ili hayo yafanikiwe inabidi ufanyeje? Anasema hivi, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko. Enyi wachungaji, litakaseni kusanyiko, na kusanyeni wazee, kusanyeni Watoto, msiwaache watoto. Mumewaacha watoto. Nataka niwaambie madarasa ya vijana yameisha makanisani. Vijana wanafundishwa muda gani? Wanafundishwa muda gani? Mikutano ya vijana iko wapi? Kijana anakuwa anakutana na vurugu za makanisa. Kijana anakuwa anakutana na vurugu, mchungaji huyu haongee na huyu, huyu haongee na huyu. Inatengeneza taswira gani katika moyo wake? Wewe kama mchungaji wa vijana, inatengeneza taswira gani? Inatengeneza kitu gani? Yoeli anasema kwamba kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Hawa ni Wakristo wachanga, bado hawajajua. Wakusanyeni wote, wakusanyeni wakongwe, hawa ni wazee. Wakusanyeni. Bwana harusi atoke chumbani mwake, atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu. Haya ndiyo maombi ambayo ungewaambia, wakusanya watoto wako. Kwa nini unataka watoto wako waangamie? Kwa nini unataka watoto wako wapotee? Kwa nini unawaambia watoto wako nyie ni wa kuzimu, mtaenda kuzimu? Kwa nini unawaambia hivyo? Usiwaambie hivyo. Wakusanye uwaambie. Na hayo yanafanyika bado wakiwa watoto wadogo. Wanakuwa wanajua hivyo. Wanakuwa wanajua hivyo. Kabla hajafika muda wa kwenda wa kuachia waende shuleni, wanakuwa wanajua hivyo. Wakitoka shuleni waambiwe hayo. Kwa sababu ziko siku za kuburudishwa. Mungu akubariki sana. Nataka nikwambie kwamba wewe ambao unanisikiliza, nataka nimalizie kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 22. Inazungumzia mfalme mmoja huyu ambaye aliamua kumtumikia Bwana, akafuata njia ile ya baba zake bila kujua maandiko, Torati, kwa sababu hakuambiwa, hakusomewa. Wafalme wa Pili sura ya 22. Biblia inasemaje hapa? Inasema hivi, mstari wa 8 hadi wa 13. Ukisoma sura kwanza mstari wa kwanza utapata kini zaidi. Anasema, naye Hilkia kuhani mkuu akamwambia Shafani mwandishi, nimekiona kitabu cha Torati katika nyumba ya Bwana. Hilkia akampa Shafani. Kijana sikiliza, kitabu cha Torati ni hili neno. Wewe unataka kujifunza Ukristo, kitabu cha Torati ambacho unapaswa kukiona ni hili hapa neno. Kwa hiyo unapaswa kuona. Tumalize hapo kwanza. Naye okay, mstari wa 8. Naye Hilkia kuhani mkuu akamwambia Shafani mwandishi, nimekiona kitabu cha Torati katika nyumba ya Bwana. Hilkia akampa Shafani kile kitabu, naye akakisoma. Shafani mwandishi akamwendea mfalme, akamletea mfalme habari tena, akasema, watumishi wako wamezitoa zile fedha zilizoonekana ndani ya nyumba, nao wamewakabidhi wafanyakazi wanaosimamia nyumba ya Bwana. Kisha Shafani mwandishi akamwambia mfalme akasema, Hilkia kuhani amenipa kitabu. Shafani akakisoma mbele ya mfalme. Ikawa mfalme alipokwisha kuyasikia maneno ya kitabu hicho cha Torati, alilalua nguo zake. Mfalme akamwamuru Hilkia kuhani na Ahikamu mwana wa Shafani na Akbori mwana wa Mikaya na Shafani mwana wa Asaya mtumishi wa mfalme akasema, enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya Yuda yote Katika habari za maneno ya kitabu hiki kilichoonekana, kwa kuwa hasira ya Bwana ni kubwa aliyotukasirikia, kwa sababu baba zetu hawakuyaangalia maneno ya kitabu hiki kufanya kama hayo yote tuliyoandikiwa. Ewe Mkristo, nataka nikwambie leo hii ya kwamba yako ambayo Wakristo tumeandikiwa na hayo yatatimia, whether unayajua au hauyajui. Bahati mbaya, mfalme huyu alikiona kitabu akakutana na maneno ambayo akiwaangalia baba zake hawakuyatimiza hayo ya kwenye kitabu, na kama hawakuyatimiza manake waliyasahau. Na kumbuka, toto nimewambia wasiyasahau, wayakumbuke na waambie watoto wao, lakini waliyasahau. Kwa sababu waliyasahau, hasira ya Bwana inawaka sasa juu yao. Kitabu kinaonekana tayari, hasira ya Bwana inawaka juu yao. Nataka nikwambie, inawezekana unaoyapitia ni hasira ya Bwana inayowaka juu ya familia yako. Unakihitaji kitabu hiki, unakihitaji kitabu hiki tena. Inawezekana haujui, unaenda, you are running, unaenda na hauoni impact ya Ukristo kwa sababu umeamini Ukristo ambao waliokufundisha hao wenyeji wako wa nchi hawayajui hayo tuliyoandikiwa kama Wakristo, hawayajui. Hata ukimwambia kwamba utumishi mchungaji sio mwanamke, hajui. Sasa kama hajui atakwambiaje wewe? Kama hajui kwamba hutaki kuvaa suruali, kama hajui kwamba suruali ina maumbile ya mwanamke na ya mwanamume ni tofauti, na kuna mavazi ya kike na ya kiume, ambapo mwanamke akivaa suruali imembana, imechora maumbile yake, inasababisha dhambi ya uzinzi kwa kila mwanamume anayemtamani. So hiyo inaweza kwamba amtazamaye mwanamke kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Sasa huyu aliyevaa mavazi ya kutamanisha amezini na wanaume wangapi katika mji? Lakini leo hii huyo sio mjini tu, ni waimbaji makanisani, ni maashas wamechaguliwa kuwa maashas, wasimamizi wa kule nyuma wa mchungaji, wako madhabahuni wanahubiri, wanawake na nguo za visuruali vimebana. Atakushauri nini wewe dada unayejifunza Ukristo leo? Hawezi kukushauri. Kwa hiyo sasa, lakini kwa bahati mbaya hata nikwambie kwamba hata kama hatakushauri, maadamu unaukiri Ukristo, neno la Mungu linawajibika kwako. Unawajibika na neno la Mungu na Mungu anakutia hukumuni. Anakutia hukumuni wewe na huyo ambaye amekuhubiria, anakutia hukumuni kwa sababu unafanya makosa. Huyu mfalme aliposikia haya akasema kwamba hebu nendeni mkamuulize nabii. Mkamuulize nabii habari ya mambo haya. Mkamuulize Bwana juu ya mambo haya, kwamba kwa sababu Mungu ameshatuwakia hasira. Kwa nini Mungu amewaka hasira? Ni kwa sababu maneno ya kitabu hiki baba zetu hawakuyatekeleza. Nikwambie wewe, baba zetu hawakuyatekeleza. Biblia inasema kwamba ukimtumikia Mungu unafanikiwa wewe na watoto wako, si ndio? Na uzao wako. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Sasa hiyo ni ahadi ya Mungu. Ndio maana Mungu anataka uambie watoto wako, kwa sababu baraka anazokupatia wewe hazikomei kwako, zinaenda mpaka kwa kizazi chako. Sasa na pia ni hivyo hivyo katika laana. Laana anayokupatia Mungu inaenda na kizazi chako. Kwa hiyo kizazi chako lazima kitambue chanzo cha laana ni kitu gani.
Chanzo cha laana inawezekana kuyasoma, zinafanyika biashara haziendi, mambo hayaendi, hakuna kinachoenda mbele. Ni hukumu ya Mungu inawezekana iko juu yako kwa sababu wazazi wako hawakuyatimiza maneno ya Torati, maneno ya kitabu takatifu, maneno ya walioandikiwa Wakristo. Kwa hivyo utakapoyajua haya na utakapojifunza haya, kumbuka kutunza ushuhuda wa kile ambacho Mungu anakufanyia, lakini pia una wajibu wa kuwafundisha watoto wako na kuwaeleza. Wana wa Israeli walipopewa agano la utumishi wa Pasaka, waliambiwa mtawaambia watu wenu kwamba tunafanya hivi si kwa sababu ni ulimbukeni, sio kwa sababu ni kanuni ya kanisa, lakini ni wakati mmoja tuliwahi kuwa utumwani. Huko utumwani Mungu alitutoa utumwani. Alipotutoa utumwani kule Misri, aliwapiga wazao wa kwanza wa Misri, wa Farao, na sisi akatuvuka tukiwa chini ya hiyo damu ya Pasaka ambayo ndio hii leo tunaendelea kuitumikia. Kwa hiyo wanangu, mnapotumikia hii Pasaka mnakumbuka matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya kule Misri. Sasa leo hii watoto wako wanapoacha kuvaa suruali wanafanya nini? Unapaswa uambie kwamba neno la Mungu kwa kimaadili, watoto wa Kristo, watoto wa Mungu, uzao wa Kikristo, wanawake hawavai suruali, wanawake wanakuwa na nywele, wanawake hawa wachungaji kanisani. Sababu bila hivyo utakuta mtoto wako atapata upako mmoja, mtoto wako mwana ujumbe anapata upako wa hata kwenda kufungua kanisa, mtoto wa kike utakuta mtoto wako ni shemasi kule, ni mchungaji kule. Kwa nini? Kwa sababu hajaambiwa habari kwamba hatupaswi kuwa wachungaji. Sio ukali, waambie watoto wako, ni kuwaambia. Leo ninakuja kuwakosoa ninyi ambao kwamba tuwaombee. Ni vizuri kuwaombea, lakini tunawaambia watoto wanafundishwa, watoto hawaliliwi. Acha machozi ya laana, unawalaani watoto wako, unawalaani watoto wako unavyolia kila siku kwa ajili yao. Watoto wanaambiwa kwamba Mkristo anaolewa na Mkristo, Mkristo anaoa Mkristo. Na Mkristo ni mtu gani? Kwa sababu Mkristo ni mtu gani? Ni mtu ambaye ameliamini neno la Mungu la wakati wake. Wakati upi tupo? Tupo wakati wa saba. Tuna mjumbe wa Malaki 4, William Marrion Branham ametuletea ujumbe wa kuhuishwa, ujumbe wa kurejeshwa, kurejesha Ukristo katika imani za baba zetu. Na huyo kimsingi ndiye anayehesabiwa kama Mkristo, sio mwenda kanisani tu, lakini yule ambaye anaamini neno. Mtoto afundishwe hivyo, mtoto akue hivyo, Mungu hataacha mbariki. Mithali imesema kwamba muelekeze, mwafundishe watoto njia ifaayo, maana haitamwacha hata atakapokuwa mzima. Amna sana nasema kama mlie. Mnalia kwa sababu gani? Mnalia kwa sababu gani? Mnalia nini? Hamna kulia. Mnaenda kuwaambia, sio unalia. Mtoka mkoa mtukutu unaenda kulia, kulia. Umewahi kuambia? Mungu anakushangaa. Mungu anakushangaa. Oh Bwana, oh Bwana, watoto wangu, watoto wangu. Umetekeleza wajibu wako kama mzazi. Umetekeleza wajibu wako kama mchungaji. Oh Bwana, vijana wangu, kanisa langu. Umetekeleza wajibu. Vijana wa kanisa wanaoa nje. Umekaa, mafundisho ya vijana yapo? Umetekeleza wajibu wa kuwafundisha? Walimu wa vijana wapo wanawafundisha?
Sio dharura kwa baada ya matukio mengi, oh, tulete vijana semina. Hapana, hapana. Ni program. Ni program. William Branham anatufundisha kwamba kuna madarasa ya vijana katika makundi fulani, umri wa miaka kadhaa hadi kadhaa, kadhaa hadi kadhaa, na darasa la watu wazima. Vijana wanafundishwa, wanaelezewa, na hicho ndicho kitakachowasaidia, kwa sababu akiwa nyumbani anafundishwa, akiwa kanisani anafundishwa, mikutanoni vijana anafundishwa, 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 anafundishwa kutoa dhabihu, anafundishwa kufanya hivi, anafundishwa. Wewe baba unatoa sadaka peke yako, watoto wako wapi sadaka hivi? Atajua vipi? Atajua lini habari ya kutoa sadaka? Hatajua, hataelewa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba nenda kawaambie watoto wako habari ya dunia jinsi ilivyo, kwamba duniani sasa hivi kuna ushoga. Je, hii ina maana gani kwetu? Biblia inatuambia kwamba ulimwengu wa wakati wa mwisho, kipindi Yesu atarudi, dunia itakuwa katika roho ya Sodoma na Gomora, ambapo roho ya Sodoma na Gomora waliacha kuhangaika na wanawake, wakaanza kuoana wao kwa wao, mwanaume kwa mwanaume. Leo hii watoto wako wanazaliwa ni mashahidi. Watoto wako wanazaliwa wanaona ndoa za jinsia moja. Watoto wako wanazaliwa wanaona mahomosexual. Watoto wa kike wanaweza kwamba haolewi, kumbe hataki hata mwanaume, kwa sababu tayari ameshakuwa ni shoga, ameshaanza kupractice usagaji, na haujui kwa sababu haukai na wanao. Hawezi kujua kwa sababu haukai na wanao. Lakini unawaambia nini? Kwa sababu ili uambie lazima wewe mwenyewe uwe na neno la Mungu, uwe na ushuhuda. Kuwa na tendency ya kuwasimulia watoto wako matukio makubwa ambayo Mungu amekufanyia. Una deni kubwa lilikuwa halilipiki, Mungu akafanya likalipika. Wasimulie watoto wako, waambie Mungu amefanya muujiza. Deni nilikuwa na deni la milioni 5, Mungu amenilipia. Watoto watakuwa wanajua kwamba kuna external assistance, kuna force nyingine ambayo tuite kama hali ya kawaida ikishindikana twende wapi? Kwa nini leo watoto wa Kristo wanaongoza kwenda kwa waganga wa jadi? Akitaka utajiri utakuta ishaenda kwa waganga. Yaani wanakuja kutubu baadaye, yameshindikana kila kitu, ile neema tu ya Mungu inawashikilia. Lakini mtoto alishaenda kwa waganga, ameshaenda wapi? Ameshaenda wapi kutafuta msaada? Kwa sababu mimi nikikua kuna vitu tavihitaji, na ulimwengu huu una roho mbili, roho ya Mungu au roho ya shetani. Kwa hiyo kwa sababu nimekuwa sina roho ya Mungu, bali nilikuwa nafuata sheria ya wazazi, itakapohitajika nguvu ya kiroho nitasikiliza ushauri huo nitakaopata ukubwani. Lakini kama ningepata ushauri nikiwa mtoto mdogo kwamba Mungu yanaposhindikana kwa wanadamu, ipo nguvu inayotusaidia. Jamani, mbona waganga wanawashinda? Mtoto wa mchawi kabisa anayejua kutambikia mizimu, mzazi wake atakuwa, mtoto wake atakuwa anajua kwamba sisi kwetu kuna kitu kinatusaidia, kuna nguvu inatusaidia. Hata akikua ana asilimia, ana uhakika, ana jambo la uhakika kwamba hili kitu nilishakishuhudia, nilishashuhudia mtu fulani, nilishamshuhudia mama anapaa. Kwa hiyo hata yeye atatamani kupaa. Sasa uzao wako umeshashuhudia nini tukio la kimungu. Kena sana pengine unashangaa, umeshuhudia jinsi ambavyo unamsengenya mchungaji wako, imeshuhudia jinsi ambavyo unasengenya wadada wenzao kanisani, ameshuhudia jinsi ambavyo we mwenyewe mambo ya Mungu yafuatilia. Sasa akisikia kanisani mambo ya Mungu anajua baba mwenyewe ni hivi, mimi. Ameshika simu yako mtoto, kwa sababu siku hizi mna watoto wadogo wameachiwa simu, wamama wana smartphone, wana mtoto mdogo anajua game tu kwenye simu yako. Kwa hiyo akishika simu anajua kucheza game vizuri kuliko kusoma Biblia. Anajua, anaona vitu unavyoviona wewe, vitu vichafu ambavyo unakutana navyo kwenye simu. Yupo mtoto mdogo anakuta mtoto, mama unaangalia vitu vichafu, baba unaangalia uchafu, na simu yako umetelekeza, anaona. Anatengeneza kitu gani? Hicho ndicho kinachomjenga, na hicho kikimjenga inakuwa tabu. Lakini Mungu akusaidie na Mungu atusaidie ya kwamba tuwe na ujuzi wa neno la Mungu na yale matukio ya Mungu ambayo tumekutana nayo, tuwe na uwezo wa kusimulia. Usisite kumsimulia mtoto wako jinsi ambavyo ulishinda roho ya uzinzi, ulishinda roho ya wizi, ulishinda umaraya, ulishinda uongo, si ulivuka ulevi. Mwambie mwanao, mimi nilikuwa mlevi. Hivyo ukiona unafuata roho unakuwa mlevi, jua kwamba ni pepo aliyekuwa juu yangu, damu imekurukia wewe. Lakini mimi nilishaacha na nilishaikataa. Tunaikataa kwa njia hii na hii na hii. Mwambie, mwombee, mwambie, mwombee. Inatengeneza kitu ndani, haitamwacha hata atakapokuwa mtu mzima, kwa sababu ana kumbukumbu. Gideoni haikumwacha alipokuwa mtu mzima. Wakati alipoona mateso na mahangaiko ya Israeli, alipoona Wamidiani wakichukua nafaka zao, akakumbuka matendo makubwa kwamba mbona tuliwahi kusimuliwa Mungu aliwavusha watu bahari ya Shamu? Mbona tuliwahi kusimuliwa jinsi ambavyo Mungu aliwalisha watu? Mbona tuliwahi kusimuliwa jinsi ambavyo Mungu alipigana vita? Huyo Mungu leo yuko wapi? Lakini chanzo cha kiu hiyo ilikuwa ni kile anachokijua kuhusiana na Mungu wa baba yake. Kwa hiyo watoto wako wanatakiwa kujua kuhusiana na Mungu wako wewe. Mungu wako wewe. Uwe na ujasiri wa kusema kwamba wewe na familia yako mtamtumikia Mungu kama Joshua. Sio wewe. Oh, mimi naenda kanisani, nyewe mtajua wenyewe. Sio sawa. Hamna kiu ya Mungu, mtakoma. Ulimwengu unaisha, mtakufa, mtaenda kuzimu. Haisaidii. Si mnacheka? Haisaidii. Kuwe na vipindi. Leo hii ibada majumbani zimekauka. Ibada majumbani zimekauka. Sizungumzii ibada kanisani. Ibada za nyumba kwa nyumba. Ibada za nyumbani, mikesha ya mtaa. Kumbuka, Mungu atusaidie. Na kumbuka wakati niko mdogo kulikuwa na mikesha ambayo inafanyika katika miji kwa miji. Wakristo wa mtaa fulani wanakubaliana kwamba Ijumaa fulani tutakuwa katika nyumba ya mtu fulani, tutafanya mkesha pale. Mikesha ya makanisani iko wapi? Hii ni kuonyesha bibi harusi yuko chumbani, bwana harusi yuko chumbani kwake, bibi harusi yuko hemani mwake. Lakini Yoeli amesema bwana harusi utoke chumbani mwako, bibi harusi toka hemani mwako, mje mlie, watoto kwa wazee. Mnapoona matukio haya, kama Biblia inasema kwamba myaonapo haya yanapoanza kutokea, changamkeni, inueni vichwa vyenu, Kwa sababu ukombozi wenu umekaribia. Mnapoziona lunar eclipse, mnapoona matetemeko makubwa katika nchi, mnapoona mapigo, magonjwa makubwa ya mlipuko yanatokea katika nchi, sio tu eti oh, wanasayansi wamegundua kalipua. Aliyewapa ya akili ni nani? Ni message Mungu anatuma, ni inueni vichwa vyenu kwa sababu ukombozi wenu umekaribia. Mungu awabariki na barikiwe sana. Ninawatakia neema ya Mungu katika maisha yenu, na Mungu awasaidie, na Mungu atusaidie sote kuyatekeleza maneno ya Mungu na kuyashika mioyoni mwetu na kuyasema kwa watoto wetu. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.